Mwangu nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama. Sema tena salama, sema tena salama rohoni mwangu, Makofi hayo hayatoshi kwa Bwana. Makofi hayo hayatoshi, ongeza makofi. Ongeza shangwe kule nyuma, nisikie shangwe kwa mwanaume Yesu. Haleluya, haleluya.
Concentration yako kwenye ibada Jumapili, concentrate na kila kitu, ndio Mungu anasema na wewe. Usiwe bize, usikae nje bila jambo la maana linalokufanya ukae nje. Tutakuwa tunatumia muda mfupi sana kwa ajili ya kila kitu, ili ukija Jumapili upokee. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwa siku ya leo. Tutatumia muda mfupi na utaelewa, na Mungu atafungua, kwa sababu moja ya somo ambalo unaipata siku ya leo nimewahi kuifundisha Shinyanga kwa askofu pale Shinyanga. Nimepata shuhuda kadhaa ambazo wengi wameitumia somo hili na wakaweza kufunguliwa sana. Bwana apewe sifa. Nikuombe siku ya leo,
Andaa sehemu yako ya kuandika, andaa notebook yako, andaa peni, chukua pointi muhimu.
Bwana apewe sifa. Andaa sehemu yako ya kuandika, chukua pointi muhimu, zinoti kwenye notebook yako, zifanyie kazi kwenye maisha yako kuanzia sasa hivi mpaka hapo baadaye, utaona matokeo makubwa. Nimetumia muda mwingi kwa ajili ya kujifunza kutoka kwenye Biblia, kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia Biblia, kutoka kwenye kila kitu ambacho na pia nafanya na utafiti. Kwa hiyo Mungu anataka atusaidie na sisi Magomeni A tuweze kuendelea vizuri. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Mungu, katibu wetu ameshafanya maombi, lakini naomba ufunike macho, nimwite Mungu kwa dakika moja ili aseme na sisi. Bwana Yesu, siku ya leo Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 8 2025 ni siku nyingine ambayo umetupa tena siku ya leo. Watoto wako tuko mbele zako, tunahitaji utusaidie, utuongoze, ututie nguvu, utupe ufahamu ili tuweze kujifunza maneno haya na yakatusaidie kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Somo letu la leo ni sifa za mtu au mtumishi wa Mungu mwenye roho ya matumizi makubwa ya fedha. Bwana apewe sifa. Hebu sema fedha. Sema fedha. Kila mtu duniani kote anahitaji apate fedha ili kuendesha maisha yake. Binadamu yeyote aliyozaliwa hapa akaendelea kuishi dunia hii anahitaji apate fedha ili aweze kuendesha maisha yake ya kila siku. Hauwezi kuendelea kwa kitu chochote bila kuwa na fedha. Bwana apewe sifa. Tulishajifunza mwanzo juu ya kuwa na nidhamu ya fedha na tukaelekezana watumishi wa Mungu, naamini tunakumbuka. Kwa siku ya leo naomba tujifunze sifa za mtu au kwa watumishi wa Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tutazungumza sifa kwa mtu pamoja na watu au watumishi wa Mungu wenye roho ya matumizi makubwa ya fedha. Kwa hiyo unaweza kuwa mtumishi wa Mungu ila ndani yako kuna roho ya matumizi makubwa ya fedha. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara ila ndani yako kuna matumizi makubwa ya fedha yanakupelekea usifanikiwe. Unaweza ukawa ni kiongozi mahali katika sehemu yoyote, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni rais, ni kiongozi yoyote wa taasisi yoyote, ila ukiwa na roho ya matumizi makubwa ya fedha yatakufanya usiendelee. Hizi sifa ni baadhi, nakupa sifa baadhi, tujitahidi tuziepuke ili tusienende katika hii roho ya matumizi makubwa ya fedha. Kama mtumishi wa Mungu, hupaswi kuwa na roho hii, hupaswi kuwa na roho itakayokupelekea kuwa na matumizi makubwa ya fedha ya kwa kufanya ushindwe kuendelea kiuchumi. Yesu apewe sifa. Sifa ya kwanza ya mtu au mtumishi wa Mungu mwenye roho ya matumizi makubwa ya fedha, anatumia zaidi ya kipato chake. Sifa ya kwanza, anatumia zaidi ya kipato chake. Hii ina maana gani?
Unaweza ukawa unapata shilingi 10,000. Hiyo fedha inatakiwa uifanyie kazi na ibaki, lakini kwa sababu umepata shilingi 10,000 huwezi kuitumia yote kama uwezo wako ni huu huo wa kupata shilingi 10,000. Kama uwezo wako ni wa kupata shilingi 10,000, hutakiwi kuitumia 10,000 yote. Unapotumia yote hiyo, ndani yako kunakuwa na roho ya matumizi makubwa ya fedha. Bwana apewe sifa. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, epuka kutumia zaidi ya kipato chako. Utakapotumia zaidi ya kipato chako, manake unamtengeneza mazingira ya kuwa tegemezi. Utakapokuwa tegemezi, itakufanya wewe uanze kuhangaika, ukose utulivu wa kumtumikia Mungu, ukose utulivu wa kutunza familia. Bwana apewe sifa. Mtu yoyote mwenye roho hii hachukui muda kupanga bajeti. Kila pesa inapopatikana inatumika haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yeyote mwenye roho hii anapopata pesa inatumika haraka, hatumii muda kupanga bajeti. Mtumishi wa Mungu, chukua hiyo na ifanyie kazi kuanzia leo. Ukiifanyia kazi itakusaidia wewe na kizazi chako. Bwana apewe sifa. Nitakupa na maandiko mengi, hatutayasoma yote, maana nimesema tunaenda na muda. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Methali sura 21 mstari wa 20. Utafungua hicho kitabu cha Methali sura ya 21 mstari wa 20. Ukipata, mtumishi wa Mungu, unaweza ukasoma hapo ili tunaangalia hapo. Ukipata pesa haitakiwi utumie kiasi chote ambacho unachokipata, yani zaidi, unatumia chote na zaidi. Bwana apewe sifa sana. Mithali sura 21 mstari wa 20. Mtumishi wa Mungu, naomba usome.
Mithali 21 mstari wa 20, Biblia inasema kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza.
Bwana apewe sifa. Rudia tena, kuna mtu hajasikia.
Biblia inasema Mithali 21 mstari wa 20, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye haki, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza.
Bwana apewe sifa. Mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Lakini mimi nataka nikupe pointi hiyo. Nyumba ya mwenye hekima kuna nini? Kuna akiba. Biblia inazungumza hapo, sio maneno yangu. Nyumba ya mwenye hekima kuna nini? Akiba ya mafuta, bali mpumbavu huyateketeza yote. Maandiko ndio yanasema hivyo, sio mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ukitumia zaidi ya kipato chako kwenye taasisi yako, popote unapokuwa ukatumia zaidi ya kipato chako, tafasiri yake wewe unakuwa ni mpumbavu. Bwana apewe sifa. Biblia ndio inasema. Kwa hiyo unapopata kipato chochote hupaswi kukitumia zaidi ya kile unachokipata. Unapokitumia zaidi unamkosea Mungu pia. Yesu apewe sifa. Sifa nyingine namba 2, anapenda anasa na vitu vya fahari kupita kiasi. Sifa ya mtu mwenye roho ya matumizi makubwa ya fedha au mtumishi wa Mungu, sifa namba 2, anapenda anasa na vitu vya fahari kupita kiasi. Kuna mtu anapenda anasa kupita kiasi. Anasa, tukisema anasa sio kwamba usipendeze. Bwana apewe sifa. Lazima upendeze, ukae vizuri, uishi vizuri, sio anasa. Ila huyu mtu hata kama hawezi kumudu, analazimisha maisha juu ya aonekane bora. Yaani mtu mwenye tabia hii, mwenye sifa hii, anapenda anasa, Tafasiri yake nini? Hata kama hana uwezo wa kufanya kile kitu, analazimisha akifanye ili aonekane bora. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Mungu, popote unapokuwa, usilazimishe kufanya kitu ambacho hukiwezi. Popote unapo, chochote unachokifanya na kwa jambo lolote unalolifanya, usilazimishe kufanya jambo ambalo huna uwezo nalo. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 7. Mwenye deni ni mtumwa. Bwana apewe sifa. Hiyo tutaisoma kwenye pointi namba 3. Kitabu cha Yohana kwenye hiyo sifa namba 2. Andika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16. Kwa maana kila kilichomo duniani, tamaa ya macho, si kutoka kwa Bwana. Nimekusomea kwa ufupi, ila fungua hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16 ukasome. Kila kilichopo duniani, kila kilichopo duniani, tamaa ya macho sio kutoka kwa Bwana. Unaweza ukaona mtu fulani amevaa amependeza, unataka ufanane na, hauna uwezo kama yeye, usilazimishe. Ukaona mtu ana uwezo wa kununua gari, wewe una uwezo wa kununua pikipiki, usilazimishe. Fanya pale kulingana na uwezo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu yoyote yule mwenye uwezo na ufahamu anazingatia maelekezo yaliyoandikwa kwenye Biblia, na tunajifunza Biblia inatusaidia kufanikiwa kwa sababu Biblia inatuongoza kwenye kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa nyingine namba 3 ya hiyo sifa namba 3, kukopa ovyo bila mpango wa kulipa. Katika maisha haya tulionayo, hatuwezi kukwepa kukopa. Haya maisha tulionayo tutakopa, ila usikope zaidi ya yaani ukashindwa kulipa. Huyu mtu mwenye roho hii ya kukopa bila mpango anaingia madeni yasiyo ya lazima kwa ajili ya vitu vya starehe. Ukiona una tabia kama hiyo, una sifa hiyo, inatakiwa urudi kwenye mikono mitakatifu ya Mungu, mbele za Mungu, ili Mungu akusamehe na kukusafisha kuondoka na kutoka kwenye hiyo roho. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuendelea, hauwezi kufanikisha mipango yako, huwezi kufanikisha mipango ya kanisa, huwezi kufanikisha mipango ya nchi kama unakopa ovyo ovyo, unakopa bila mpangilio. Mtumishi wa Mungu, mtu yoyote atakayesikia na kuelewa na atakayesikia ujumbe huu, huwezi kuendelea popote, iwe ni ndani ya familia, iwe ni katika jamii yako inayokuzunguka, kama unakopa ovyo bila mpango wa kulipa. Na huwezi kukopa ukakosa mpango wa kulipa ukaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu utakaposhindwa kulipa utashtakiwa na utafunguliwa mashtaka, unaweza ukafungwa, utakuwa umekwamisha taifa, umekwamisha kanisa, umekwamisha na familia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki hapa kwenye hii ya kukopa, fungua kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 7. Hii inabidi tuisome. Tutakapoisoma tutajifunza kitu. Mwingine asije akasema mtumishi wa Mungu hapo ameongea maneno yake. Naomba ufungue kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 7. Tuisome hiyo ili Biblia inazungumza kila kitu kwenye haya maisha. Kwenye haya maisha Biblia haijaacha kitu. Karibu.
Soma Mithali 22 mstari wa 7 unasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Bwana Yesu apewe sifa. Yes, soma.
Nitasoma
Tunataka yes.
Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema, tajiri humtawala maskini, naye akopeshaye ni mtumwa wake. Nitarudia, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Amen. Ili uwe tajiri inatakiwa ukopeshe. Unapokuwa unakopakopa unakuwa mtumwa siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitendo cha kukopa, yaani kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kukopa, mtu yeyote, mtumishi wa Mungu au yule anayesikia, atakayesikia, yoyote popote anapokuwa, kabla ya kukopa, elewa, unapoenda kukopa tayari naenda kuwa mtumwa kwa yule anayenikopesha. Kwa nini uwe mtumwa kwa mtu anayekukopesha? Kwa nini uwe mtumwa kwa taasisi inayokopesha? Utashindwa kuendelea na kuendesha maisha yako kwa sababu sifa za mtumwa, yeyote anayekuwa mtumwa anakuwa hayuko huru kufanya mambo yake. Hawezi kuwa huru kufanya mambo yako kama wewe ni mtumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa nyingine namba 4 ni kutokuwa na uaminifu katika mali ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha haya tulionayo, ukiona mtu ana sifa hii, tunazungumza sifa za mtu au watumishi wa Mungu wenye roho ya matumizi makubwa ya fedha. Sifa namba 4 ni kutokuwa na uaminifu katika mali ya Mungu. Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu yeyote au mtu yeyote anapokosa kuwa mwaminifu katika mali ya Mungu, anakuwa na roho ya matumizi makubwa ya fedha. Unaposhindwa kumtolea Mungu zaka, unakuwa na roho ya matumizi makubwa ya fedha. Si kwamba watu tunakosa fedha ya kutoa zaka, si kwamba hapo ulipo unakosa fedha kwa ajili ya kumtolea Mungu zaka au sadaka. Ni kwa sababu tuna roho ya matumizi makubwa. Kumbuka sifa ya roho ya matumizi makubwa, unakosa bajeti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakapoweka bajeti kwenye maisha yako ya kipato chako, lazima kuna bajeti ya fungu la kumi, kwa sababu Biblia imeagiza ni lazima kutoa zaka. Zaka sio ombi. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa hauko na uaminifu katika mali ya Mungu, unakuwa na sifa ya roho ya matumizi makubwa ya fedha. Anaweza kutumia vibaya zaka, sadaka na michango ya kanisa kwa matumizi binafsi. Bwana apewe sifa. Kwa mfano, kipato chako ni shilingi 100,000. 100,000 ambayo Mungu amekupa. Biblia inasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Maana yake wewe unapokuwa na kiwango fulani, Mungu ndiye amekupa. Unapoipata ile 100,000 ukashindwa kutenga zaka, ukashindwa kutoa sadaka, ukashindwa kutoa michango ya kanisa, tafasiri yake wewe sio mwaminifu mbele za Mungu katika maisha yako. Kuanzia sasa hivi, mtumishi wa Mungu, unapopata kiwango chochote, weka mpangilio wa hivyo. Usije nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Biblia imesema, sio maneno yangu. Huwezi ukaendelea kama unaenda kinyume na Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 11 ukasome. Inazungumzia hapo, utaelewa umuhimu wa kutoa na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mimi nitakuelezea kwa ufupi kidogo. Basi ikiwa hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakaye wakabidhi ile iliyo ya kweli? Ukikosa kuwa na nidhamu, ukakosa kuwa na sifa, huwezi kufanikiwa kama hujifunzi. Kaa na watu, jifunze kitu ili ufanikiwe na ukifanye. Usikae na wapumbavu kwa sababu utakuwa mpumbavu. Biblia inasema, Bwana apewe sifa. Njia za kuepuka roho ya matumizi makubwa ya fedha. Njia ya kwanza, kujifunza kuridhika na ulicho nacho. Andika hiyo, kujifunza kuridhika na ulicho nacho. Ridhika na maisha yako, ridhika na kipato chako. Sisi kanisa letu tumeridhika na hali yetu, tunaenda kidogo kidogo, tumeridhika. Bwana apewe sifa, kwa sababu tunaamini tuna mipango mizuri na Mungu anatuongoza, tutafanikiwa kwa viwango vikubwa.
Bwana apewe sifa. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kasome hiyo, itakupa tafasiri nzuri ya kujifunza kuridhika na ulicho nacho. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 28. Pointi namba 2, kuishi kwa bajeti na nidhamu ya fedha, ili uepukane na roho hizo, uepukane na kuingia kwenye matatizo ya madeni makubwa, uepukane na kuingia kwenye matatizo ya laana ya kutokutoa zaka, ya uepukane na kila jambo ambalo linamkosea Mungu. Kumbuka kuishi na bajeti, kuishi kwa bajeti. Yaani nchi zozote zilizoendelea ni bajeti. Ukiona bunge linapitisha bajeti ya trilioni kadhaa, limeangalia vipaumbele ni nini na wewe kwenye maisha yako. Weka kipaumbele kwenye maisha yako. Usifanye kila kitu kwa wakati mmoja. Weka kipaumbele, weka malengo yako na utafanikiwa, kwa sababu utakuwa unaishi kwa bajeti na kwa nidhamu kubwa ya fedha. Panga matumizi yako yote kwa kipato chako ulicho nacho. Usipange mipango yako kwa kushindana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Luka sura ya 14 mstari 28, kasome. Kuweka akiba kwa uaminifu. Bwana apewe sifa. Sifa nyingine namba 3. Njia ya kuepuka hiyo namba 3, yaani njia nyingine ya kuepuka roho ya matumizi makubwa ya fedha. Namba 3, kuweka akiba kwa uaminifu. Mtu yeyote anayeweka akiba kwa uaminifu anafanikiwa kwa haraka. Uwezo ukafanikiwa kama huna akiba. Ukiwa na akiba ya milioni kadhaa benki, utakuta mtu ana uhitaji mkubwa. Wale wenye roho za matumizi makubwa, atakuwa anauza kiwanja chake milioni 1, kumbe kiwanja kinauzwa milioni 7. Na wewe una milioni kadhaa benki, kile kiwanja utakichukua, utakiuza milioni 7 au zaidi ya milioni 10, utakuwa umepata faida mara 9 au mara 7. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tafasiri hiyo, unapoweka akiba inakupa faida kwenye maisha yako, inakupa faida ya baadaye, inakusaidia. Kitabu cha Methali sura 21 mstari wa 5. Kaangalie hiyo na usome hiyo vizuri kwa utulivu. Ukiwa unasoma maandiko haya, tenga muda, soma kwa utulivu na utaelewa, kwa sababu Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Sisi sote hapa na kokote, kila mtu alipo anapenda kuwa tajiri. Hakuna mtu anayependa umaskini. Kama mimi hapa nauchukia sana umaskini. Bwana apewe sifa. Yaani sio kwamba namchukia maskini, nauchukia umaskini. Umaskini unakupa mateso. Umaskini unakunyima confidence ya kuwa sehemu yoyote. Bwana apewe sifa. Kuna siku nilikuwa na ndugu yangu, rafiki yangu Joy Nanauka. Kuna neno moja tu aliniambia, kwenye haya maisha usifanye kitu kwa kumfurahisha mtu. Unapofanya kitu kwa kumfurahisha mtu, utachelewa sana kuendelea. Bwana apewe sifa. Kupitia pointi hiyo na watumishi wengine tunapojifunza kutoka kwao, katika maisha yako yote usifanye kitu kwa kumfurahisha mtu. Tumeambiwa tumfurahishe Mungu kwa kila kitu, kwa sababu Mungu ndiye ametupa uhai, Mungu ndiye ametupa nguvu, Mungu ndiye anatupa kipato. Kwa hiyo tunapofanya kitu kwa kuwafurahisha wanadamu, utachelewa kuendelea. Utataka uvae upendeze wakati huna uwezo wa kupendeza. Vaa vile ulivyo na Mungu anakuonyesha umependeza. Bwana apewe sifa. Usitafute vitu ambavyo huviwezi, tafuta kile unachokiweza na Mungu anakuwezesha. Bwana apewe sifa. Njia nyingine ya kuepuka, Bwana apewe sifa. Njia za kuepuka roho ya matumizi makubwa baada ya kuweka akiba. Njia nyingine, njia namba 4, kumshirikisha Mungu kwenye matumizi ya kifedha. Kila kitu unachokifanya kwenye fedha, mshirikishe Mungu. Unapata kiwango chako chochote, mshirikishe Mungu. Kumshirikisha Mungu, kumbuka ni kumtolea Mungu zaka. Hapo unamshirikisha Mungu direct. Tafasiri ya kutoa zaka, unamshirikisha Mungu kwamba kipato changu hiki naomba Mungu kisimamie, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Najua ni watu wengi tukizungumzia fedha, Mtu yeyote mwenye roho ya matumizi makubwa ya fedha huwa anakasirika. Mimi sitegemei leo asubuhi ya leo ukasirike. Nategemea leo utafurahia na utajifunza zaidi ili uondokane na ukatae umaskini. Mwambie jirani yako, mimi kuanzia leo siutaki umaskini. Mwambie tena jirani yako popote, kuanzia leo siutaki umaskini. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu apewe sifa. Njia nyingine ni kujitenga na mashindano ya mali. Epuka sana mashindano ya mali, mtumishi wa Mungu. Usiweke mashindano kwenye mali zako. Acha washindane wale wenye mali zao wakashindane wao kwa wao. Wewe shindana na mwenye una mali zako, shindana na wewe na mwambie Mungu, nahitaji unipe hiki, nahitaji Mungu unipe hiki, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye jambo hili, nahitaji Mungu uniwezeshe kufanya jambo fulani. Usishindane na mtu kwenye mali zako. Bwana apewe sifa. Njia nyingine ni kujifunza kanuni za Biblia kuhusu utunzaji wa mali. Unapokuja nyumbani mwa Mungu kila siku, jitahidi kuondoka na kitu, jitahidi kujifunza neno, jitahidi kujifunza namna gani utajiri unakuwa. Biblia imezungumza yote. Yaani usiseme kwamba mimi ni maskini au mimi sina kitu. Unapokiri kwa udhaifu huo unaokiri, utaendelea kuwa dhaifu. Bwana apewe sifa. Katika maisha yako yote na kuanzia leo na watu wote wanaosikiliza, epuka, epuka, narudia, epuka kujifunza vitu vinavyokukatisha tamaa. Ukiona siku zote mtu yeyote anakufundisha kukata tamaa, huyo mtu kaa naye mbali. Bwana apewe sifa. Mtu yeyote anayekufundisha kukata tamaa, huyo hakupendi, kwa sababu ili ufanikiwe haitakiwi ukate tamaa. Huwezi ukafanikiwa kama unakata tamaa, na Mungu haangalii watu wanaokata tamaa. Unapokata tamaa, maana yake umeamini na unadhihirisha kwamba Mungu hawezi kukutendea. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa sababu kwa kusudi, tumeletwa hapa duniani kwa makusudi, na Mungu anatuwezesha kutekeleza makusudi yake. Hatuwezi kuendelea kama tunakata tamaa. Bwana apewe sifa. Wakati naongea na mwenyekiti wetu wa ujenzi ambaye yuko nje ya nchi, nilimwambia mwenyekiti, tutajenga kanisa kubwa kwa uwezo wa Mungu. Nikamwambia mwenyekiti, tusikate tamaa kwa jambo lolote. Tukikata tamaa kwa jambo lolote au neno lolote, hatutaendelea. Hatimaye leo tuna jengo kubwa, hatutoki jasho tena, si ndio? Mshangilie Mungu tena kwa makofi mengi, kwa sababu ametuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ukubwa na uwezo wa Mungu alionao anatuwezesha. Na Mungu amulinde sana mwenyekiti wetu huko aliko, arejee hapa kwa uwezo ule ule na nguvu zile zile wakati tunaanza kuchimba msingi mahali hapa. Nazungumza hivi kwa sababu ili uweze kuendelea na kwa jambo lolote, lazima tuwe na mipango mikubwa na mizuri na bajeti nzuri. Wakati tunachimba msingi hapa, unamkuta mwenyekiti yuko kwenye msingi anachimba msingi, hauwezi kuamini. Sasa hivi tunatumia jengo kubwa, tunapata nguvu ya kumtumikia Mungu. Tumevaa suti. Wakati tunavaa suti hapa tunatoka jasho. Sasa hivi tunavaa suti lakini hatutoki jasho kwa sababu tuna hewa ya kutosha. Kwa sababu gani? Tulipata mtu na kiongozi mzuri akatusimamia vizuri na kwa nidhamu, na kwa sababu tulikuwa viwango vizuri, na sasa hivi tunaendelea na viwango vizuri kwa sababu Mungu anatuwezesha, anatuongoza kwenye kila kitu, katika mipango yote na nidhamu zote tulizonazo. Mungu anaenda kutufanikisha katika mambo makubwa. Kupitia somo hili, naomba usimame kwa miguu yako. Kupitia somo hili, simama kwa miguu yako hapo ulipo. Roho wa Mungu anazungumza, unautumia ndani ya siku tatu. Hiyo ni roho ya matumizi makubwa, unaweza kuwa haujui. Roho ya matumizi makubwa ya fedha ipo kila mahali. Unapata kipato chako alafu kinaisha wewe bila wewe kujua. Asubuhi ya leo tumwambie Mungu kwa pamoja, tunakataa roho hii ya matumizi makubwa ya fedha kwenye maisha yetu, na Mungu ataenda kutusaidia. Nimezungumza kuhusiana na zaka asubuhi ya leo. Mungu akatuongoze kutoa zaka. Nenda kwenye maisha yako, tembea kila mahali, Mwambie Mungu, naomba unifundishe kutoa zaka, nifundishe kwa kutolea Mungu, nifundishe kuchangia kila mchango unaokutumikia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu wakati wanaimba, karibu utafakari ambayo zinakupeleka kwenye matumizi makubwa ya fedha.
Wetu wa kuweka akiba. Tusaidie Bwana tuweze kuishi kwa mipango.
Wewe ni Mungu leo uweze ni Mungu anayejibu.
Tusaidie Bwana tuweze kuwa watu wa kukutolea wewe Mungu wetu.
Roho Mtakatifu akakuongoze, yeye akusaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana tusaidie, tupe neema yako Bwana, tusaidie Yesu, tuwezeshe Bwana, weka moyo wa kutoa ndani yetu, weka mioyo ya kukutolea wewe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako Mungu unatuwezesha. Roho yako Mtakatifu akatusaidie. Tusaidie watoto wako tena siku ya leo. Tusaidie kufanya kazi yako.
Wanadamu wetu Bwana tuweze, tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji uongozi wa Roho wako Mtakatifu.
Tuwezeshe kupanga bajeti kwa usahihi. Tuwezeshe na kuweka akiba. Tuongoze kuweka akiba. Tuwezeshe kutoa zaka.
Ondoa yale ambayo yanakukwamisha kuenenda.
Tuwezeshe kufanikiwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana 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 Yesu. Tumia dakika chache mtumishi wa Mungu kumwomba Mungu akuongoze kukataa hii roho ya matumizi makubwa ya fedha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Tunaomba, tunakataa roho hiyo ya matumizi ya pesa. Tunakataa roho zote za umaskini. Tunakataa kila nguvu zote za ajabu ambazo zinakujia fedha zili tukwame. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ukatusaidie, Mungu ukatuongoze. Roho yako Yesu. Yesu, tunakushukuru tena kwa siku ya leo. Uwepo ulio hapa, Mungu uliye tajiri, Mungu mwenye uwezo na msamu, umesema fedha na dhahabu zote ni mali yako, ndani ya kanisa lako. Natamka baraka juu ya Mungu Yesu mahali hapa. Natamka baraka kwenye nyota yako. Natamka nguvu ya fahamu. Nini niko hapa? Kwa nini nimejifunza leo? Mungu ana makusudi gani na mimi? Ongea na Mungu, mwambie Mungu unataka nini. Asubuhi ya leo Mungu anaenda kutenda unachohitaji. Unachohitaji Mungu anaenda kutenda. Unachosema kwenye nafsi yako Mungu anaenda kutenda. Unachohitaji kwenye maisha yako Mungu anaenda kutenda. Mungu yupo anasikia sauti yako. Tumejifunza kuweka akiba. Inawezekana huwezi kuweka akiba. Asubuhi ya leo Mungu anaenda kukufundisha kuweka akiba. Mafanikio ni ya kwako mwenyewe. Mafanikio sio ya kwako na jirani yako. Mafanikio ni ya kwako mwenyewe. Unapokuwa na mafanikio wewe, ukiwa maskini utasemwa na kila mtu. Ukiwa tajiri watasema unaringa. Mwambie Mungu akupe fedha, akupe kila kitu ambacho Mungu ni mzuri, ili ukamtumikie Mungu kwa ujasiri. Kuwa na kila kitu ambacho kinaweza kutumika, unakuwa na confidence ya kumtumikia Mungu.
Haleluya. Amina. Tumshangilie Yesu pia kwa ajili ya mtumishi wake kwa somo zuri kabisa, sifa za mtumishi wa Mungu asiyekuwa na mwenye matumizi mabaya ya fedha. Tuseme amen.